Speaker, before niingie kwa mada, nataka nijibu memba ambaye ametoka hapa, memba huyu mtu ambaye pia ni kutoka Butula Busia mahali mimi natoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nashangaa unaweza kuwaje mzee ambaye una akili? Constituency yako iko na lami ya 13 kilometers, Mr. Speaker. Mtu mwenyewe kwa hadi stima bado haijafika, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu Catherine Omanyo kwanza yeye ni one term women rep, Mr. Speaker. Huyu Catherine Omanyo, Mr. Speaker, ile empowerment anatuletea sisi watu wa Busia ni kuletea umbrella imechorwa hapo picha yake Omanyo, Mr. Speaker. Kutuletea handkerchief imechorwa picha ya Omanyo, Mr. Speaker. Iende empowerment ambayo anatuletea. Omanyo, wewe ni one term. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, nataka niingie kwa hii mada ya Mr. President, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu one term president ako desperate. Mr. Speaker, ameonyesha kuwa ni incompetent leader, Mr. Speaker. Huyu Mr. One Term President, nakumbuka wakati Constitution 2010 ilitengenezwa, alikuwa against it, Mr. Speaker. Huyu Mr. One Term President juzi tumeona alituma Cherargei kwa Senate. Cherargei akapeleka pale mswada kuwa term limit ya president itoke kutoka 5 years to 7 years, Mr. Speaker. Hiyo ikatupiliwa mbali, Mr. Speaker. Jana tumeona Mr. One Term President ameenda pale KICC, ameita watu, anawaambia anataka badilisha katiba, Mr. Speaker. Anatuambia kuwa hii mambo ya public participation anataka itoe, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Ruto, you are nobody. Ruto, you are coward. Ruto, you are very foolish. And I don't regret saying this, Mr. Speaker. Huyu mtu ni mtu ambaye anataka kula Kenya, Mr. Speaker. Huyu mtu ni mtu ambaye anaona ni kama sisi ni wajinga, Mr. Speaker. Mr. William Ruto, we are not cowards. We are not foolish. We are not idiots. You are the one idiot, Mr. President. Mimi nataka nikujibu Mr. William Ruto. Hiyo mambo yako na maujinga ambayo unataka kutufanyia sisi kama Wakenya hautafaulu, Mr. Speaker. Unatufanyia ujinga kwa sababu unajua mzee Baba Raila Amolo Odinga alituacha. Hatuna mtu wa kututetea. Lakini mimi Mr. William Ruto nataka nikwambie saa hizi nikiwa hapa Bunge la Mwananchi Embakasi chapter. Akisha moto yenye utazima. Mr. William Ruto, akisha moto yenye utazima. Mr. Speaker, mimi naona kuna watu hapa kutoka hapa Nyanza wanasema kuwa William Ruto apitishe hiyo constitution, hakuna mtu ataenda maandamano kwa sababu hawayuko. Mimi nataka niulize hao Wajaluo, wakati tulienda maandamano 2024 ilikuwa about Wajaluo, ilikuwa about Gen Z, na ndio maandamano ambayo ilitetemesha hii Kenya. Hakuna maandamano ishaikuwa kama maandamano hiyo, Mr. Speaker. Mimi nataka niambie Mr. William Ruto, chukua Wajaluo wape deputy na uka ukijua hao watu hawajaipitisha hata rais, uende nao uamke nao, Mr. Speaker. Hao watu sisi kama jamii ya Waluhya tumewasupport kwa miaka mingi sana, Mr. Speaker. Hao watu wameamua kutubetray, Mr. Speaker. Wanatuambia ati baba aliwasha kwa broad based government. Wanasahau the same same baba aliwauliza aje, who told you that ODM will not have the candidate in coming election? Wamesahau hiyo kitu, Mr. Speaker. Hao watu tushajua ni watu wa binafsi, Mr. Speaker. Watu watapeli, Mr. Speaker. Watu wa kutumia wenzao, Mr. Speaker. Nyinyi Wajaluo nyinyi, sisi kama Waluhya tumesema kuanzia leo, nyinyi si mashemeji wetu tena, Mr. Speaker. Hao watu ni watu, imefika wakati wanafaa warudishe mkono wa support sisi Waluhya pia sisi tufike kwa uongozi, Mr. Speaker. Hao walishindwa, ni wakati wetu pia sisi watu support tufike hapo, Mr. Speaker. Nikiingilia kwa mada, nikimaliza ni mada ya Farouk Kibet, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Farouk Kibet anatuambia ati Sifuna analala na malaya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, pia malaya ni kazi. William Ruto amekataa kutafutia wanadada wetu kazi. Wame create employment through malaya, Mr. Speaker. Sifuna akiwapia pesa wapate pia pesa hapo tena wataki, Mr. Speaker. Mimi nataka nikuulize Mr. Farouk Kibet, ulikuwa unataka Sifuna kuja kukula kama tako? Mr. Farouk Kibet, ulikuwa unataka Sifuna kuja kukula kama tako? Nobody. One time. Nikimalizia, Mr. Speaker, yule mtu ambaye anaweza kuwa hii Kenya, Mr. Speaker, is none other than Patrick Osoi. Yule ndio Mkenya ambaye ako na goodwill, Mr. Speaker. Security expert ambaye atamaliza hii mambo ya ugunism, ambaye atanyorosha hii Kenya, Mr. Speaker. Yule ni kiongozi ambaye atanyonga watu kama Farouk Kibet na William Ruto, Mr. Speaker. Asante sana, Mr. Speaker. Nyinyi wote ni one term.